FM Radio Trending News.
Watu wawili wamefariki dunia katika ajali ya gari iliyohusisha Toyota Noah kuigonga Toyota Canter ambayo ilikuwa pembeni ya barabara usiku wa kuamkia leo Jumatatu Januari 10, 2025 katika eneo la Kauzeni, kata ya Kwejugo, wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Akizungumza leo asubuhi, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema Noah hiyo ilikuwa inatoka barabara ya Korogwe kwenda Handeni. Ilipofika eneo la Kauzeni kwenye kona, ilimshinda dereva na alikuwa na mwendo mkali na kwenda kuigonga Kenta.
Smile FM Radio Trending News.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia Sai Charles mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa kata ya Mwakitolyo mkoani humo kwa tuhuma za kuiba mtoto wa siku moja Februari 5, 2025 baada ya kumhadaa mama wa mtoto huyo kwa kujifanya ni ndugu yake wa karibu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani humo Janet Magomi, amesema mama wa mtoto huyo Raheli Matayo mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa kijiji cha Buligi, halmashauri ya Msalala, alimwamini mtuhumiwa huyo baada ya kujitokeza kwenye zahanati Raheli alipojifungulia na kumpa kila msaada aliohitaji ikiwemo kumrudisha nyumbani baada ya kuruhusiwa.
Smile FM Radio Trending News.
Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amesema kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa takriban shilingi bilioni 254 ndani ya miezi miwili kwa ajili ya kulipa makandarasi mbalimbali wanaotekeleza miradi ya barabara na madaraja nchini, na kueleza kuwa kazi hiyo ya kuwalipa makandarasi hayo bado inaendelea. Amesema hayo jijini Dodoma mara baada ya kukagua ujenzi wa barabara ya Ntyuka hadi Kikombo yenye urefu wa kilomita 76 iliyojengwa kwa awamu mbili na wakandarasi wawili ambao ni Chiko pamoja na China Festi.
Smile FM Radio Trending News.
Katika habari za kimataifa, serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewakamata na kuwashtaki wanajeshi 75 wa jeshi la nchi hiyo FARDC kwa kosa la kuwakimbia waasi kwenye uwanja wa vita. Shirika la habari la Reuters limeripoti jana Jumapili Februari 9, 2025 kuwa wanajeshi hao walikacha mapigano dhidi ya wapiganaji wa kundi la M23 walipokuwa wakienda kuiteka miji iliyoko jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC.
Smile FM Radio Trending News.
Na katika habari za michezo, licha ya kuwa na msimu mzuri katika michuano yote ikiwa pamoja na kuongoza msimamo wa ligi kuu England, Liverpool inatarajiwa kuuza wachezaji watatu wa kikosi chao cha kwanza mbali ya wale wanaotarajiwa kuondoka baada ya mikataba yao kumalizika.
Smile FM Radio Trending News.
Na katika habari za burudani, baada ya Kendrick Lamar kuzikomba tuzo tano za Grammy wiki iliyopita, usiku wa kuamkia leo Februari 10, 2025 alitumbuiza kwenye halftime show ya Super Bowl ya 59 iliyofanyika huko nchini Marekani katika uwanja wa Superdome. Na hiyo ndio trending news kutoka Smile FM Radio. Jina langu ni Kudrat Masaga.
Hii ni Smile FM. Kwa taarifa zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Instagram Smile FM TZ na Facebook Smile FM TZ. Smile FM Radio, tumekufikia.